Palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo, jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi. Huyo alimjia usiku.
Rabi, twajua ya kuwa wewe u mwalimu, kwa maana hakuna mtu awezaye kutenda ishara hizi uzifanyazo wewe, isipokuwa Mungu yu pamoja naye.
Amini, amini nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu.
Awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuzaliwa mara ya pili?
Amini, amini nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Usistaajabu kwa kuwa nilikwambia hamna budi kuzaliwa mara ya pili. Upepo huvuma upendao, na sauti yake waisikia, lakini hujui ulikotoka wala unakokwenda. Kadhalika na hali kama hiyo, mtu alizaliwa mara ya kwa Roho.
Yawezekanaje mambo haya?
Wewe mwalimu wa Israeli, na mambo haya huyafahamu? Amini, amini nakwambia kwamba lile tulijualo twalinena, na lile tunaloliona twashuhudia, wala ushuhuda wetu hamkubali. Kama nimewaambia mambo ya duniani wala hamsadiki, mtasadiki wapi niwaambia mambo ya mbinguni? Wala hakuna mtu aliyepaa mbinguni ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, yaani mwana wa Adamu. Na kama vile Musa alivyomwinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni kuhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyemwamini amekwisha hukumiwa, kwa maana hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Na hii ndio hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Maana kila atendaye mabaya huichukia nuru, wala haji kwenye nuru, matendo yake yasije yakakemewa. Bali yeye atendaye kweli huja kwenye nuru, ili matendo yake yaonekane wazi ya kuwa yametendwa katika Mungu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako na uje, mapenzi yako Msifadhaike mioyoni mwenu. Mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani kwa Baba yangu kuna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi mwepo, nami niendako mwaijua njia.
Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia?
Mimi ndimi njia na ukweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Mngalimjua mimi, mngalimjua na Baba. Tangu sasa mnamjua, tena mmemwona.
Bwana, tuonyeshe Baba yatosha.
Mimi nimekuwepo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo? Aliyeniona mimi amemwona na Baba. Basi wewe wasemaje, utuonyeshe Baba? Husadiki ya kwamba Baba yu ndani yako na mimi ndani yake? La sivyo, sadiki hata kwa matendo yenyewe. Mnisadiki ya kwamba mimi ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. La sivyo, sadikini kwa sababu ya kazi zenyewe. Amini amini nawaambia, aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi, yeye naye atazifanya, nao na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa maana mimi naenda kwa Baba. Nanyi mkiniomba lolote kwa jina langu, hilo nitafanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitafanya. Filipo, Petero, Tomaso, Yohana, Mathayo, Bartolomeo, Andrea, Yakobo na Yuda Iskarioti. Mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni wala haumtambui. Lakini ninyi mnamtambua, kwa kuwa anakaa kwenu na atakaa ndani yenu. Sitaacha ninyi yatima, naja kwenu. Na bado kitambo kidogo, ulimwengu haunioni tena, lakini ninyi mnaniona. Na kwa sababu mimi ni hai, ninyi nanyi mtakuwa hai.